Tanzania imepatwa na pigo kubwa sana la kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa nchi ya Tanzania kumpoteza rais aliyeko madarakani. Ikumbukwe kwamba aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alisifiwa na kusifika na kukubalika kwa tabia na kazi alizokuwa akizifanya. Moja kati ya vitu ambavyo vimeigusa jamii ni pamoja na kupokea msiba mzito huu ambao umegusa Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania. Ikumbuke kwamba Rais Magufuli aliweza kuwatetea wanyonge, wakati mwingine alilazimika kuwasaidia moja kwa moja alipokuwa akipita maeneo akielekea kwenye ziara yake. Tumewahi kushuhudia akiwasaidia wakina mama wajane, tumewahi kushuhudia akiwasaidia watoto yatima. Lakini licha tu ya mambo ambayo ameyafanya ya kuwasaidia watu wenye mahitaji, amewahi kuwa na maneno ambayo hakika hayatopotea kwenye vichwa vya Watanzania. Moja kati ya maneno ambayo alipenda kuyasema, alisema kwamba nimeamua kujitoa kwa ajili ya Watanzania wenye maisha ya hali ya chini. Na vitu hivi alivifanya kwa mifano. Tulishuhudia watu ambao walikuwa wakiibia serikali wakirejesha mali serikalini. Hivyo imekuwa ni msiba mzito sana, msiba ambao umegusa taifa la Tanzania. Lakini pia amefanya maendeleo makubwa. Watanzania hawatosahau uwepo wa treni ya kisasa. Watanzania hawatosahau uwepo wa ndege kubwa na za kisasa ambazo hakuna aliyetarajia kwamba pengine zingeweza kupatikana kwa nchi yetu ya Tanzania. Aliamini kupitia kutengeneza rasilimali na kutengeneza kipato kwa walipa kodi na kukuza mtaji kiasi ambacho ilimwezesha yeye kutengeneza maendeleo makubwa, ikiwa pia ni pamoja na meli, lakini pia barabara za lami. Baadhi ya maeneo pia ulifika umeme ambapo hakika haikuwa hivyo kabla. Rais John Joseph Pombe Magufuli alizaliwa Chato na alikuwa katika awamu ya pili ya uongozi wake, huku Watanzania wengi wakiwa na imani ya kufanikiwa zaidi katika kipindi hicho ambacho alikuwa akikimalizia cha uongozi wake. Taarifa ya kifo cha Magufuli imetangazwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo alisema Rais Magufuli amefariki kwa matatizo ya moyo katika hospitali ya Nzela jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme, ambapo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na kupelekwa katika hospitali ya Nzela ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari mpaka umauti ulivyomkuta. Nchi ya Tanzania itakuwa katika kipindi kigumu cha maombolezo kwa muda wa siku 14 na bendera itapepea nusu mlingoti. Lakini maswali yakibaki kwa jamii ambayo inapatikana kwa nchi ya Tanzania, wakijiuliza kwamba labda vipi miradi ya kimaendeleo ambayo alikuwa amepanga kuifanya kwa kipindi cha awamu ya pili ya kwake ya utawala. Je, itakamilika? Wasanii wameungana. Tumemwona msanii kama Peter Msechu ameimba nyimbo kumwenzi kipenzi cha watu wengi, Rais mpenda wanyonge Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia wasanii wengi wameonyesha kumwenzi, ikiwa ni pamoja na msanii Diamond Platnumz, Jux, Mbosso, Rayvanny na wasanii wengine wakubwa wameungana studio, bila kusahau Baba Levo, wameungana studio kwa ajili ya kutengeneza nyimbo ya kumuenzi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake. Amina.